Sababu hajui matumizi ya simu, unaweza ukakuta amerusha hata kwenye maji.
Ndio.
Ila wewe mtu mzima unajua namna ya kutumia simu.
Ndio.
Hivi ndivyo ilivyo kwa mwanadamu.
Eh.
Mwanadamu ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anaweza akawa ameingia mikononi mwa waganga wakampa maisha wanavyotaka.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mtu ambaye hajamkabidhi Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, yeye ambaye anamjua, kama hauko ndani ya Yesu anayejua matumizi yako, shetani amekutengenezea matumizi.
Eh. Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana unazini upendi, unalewa haupendi, unavuta sigara haupendi, unatoka nje ya ndoa haupendi.
Ndio. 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 Ndio.
Hayo ni matumizi ambayo shetani amekupa kwa sababu ya kumkataa anayekujua, ambaye anaitwa Yehova aliye hai, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Elishadai, anaitwa Niko ambaye niko.
Amekupa. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Niko.
Sisi tulipompokea Bwana alikuta shetani ameshatuchosha, shetani hakutujua.
Ndio. Ay, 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 ay. Mm.
Ndio maana alitupa matumizi yasiyokuwa ya kwetu.
Ndio.
Ndio maana tulizini kama mbwa, ndio maana tulipenda disco.
Aya, kaba. Iya.
Haya hayakuwa matumizi ya yetu, ila kwa sababu tukuwa kwa Mungu anayetujua, shetani akatupa majukumu yake, akatupa kazi zake.
Ndio. Ndio. Alitupa kazi. Ndio. Ndio.
Dada yangu, unazini sio kwa sababu wewe ni mzinzi.
Ndio.
Wewe unalewa sio kwamba umeumbwa kuwa mlevi.
Ndio.
Yuko Mungu ambaye alikuumba uwe mtumishi wa Mungu, alikuumba uwe mfanya biashara, ila kwa sababu umemkataa huyu Yesu aliye hai, ndio maana waganga wanaweza wakachukua picha yako wakabadilisha maisha yako.
Sawa. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Mganga anaweza akaja akakalia kibanda chako, biashara yako ikaharibika.
Ndio. Ndio.
Ila tulipomjua huyu aliyetuumba, aliyetuweka tumboni mwa mama, akayageuza maisha yetu, tukakabidhi usukani kwake.
Aliyetulika, aliyetuweka tumboni mwa mama, akayageuza maisha yetu, tukakabidhi usukani kwake.
Yeye ndiye anayetuendesha.
Yeye ndiye anatuendesha.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha bila kuyakabidhi kwa Mungu ni hasara tupu. Unaweza ukawa una kitu kizuri, lakini kwa sababu hujakabidhi maisha yako kwa Mungu, kwa sababu nisikilize, wazazi wako wanaweza wakawa walikuzaa, ila ukweli ni kwamba hawakujui vizuri.
Ndio. Ndio.
Anayekujua vizuri ni Mungu.
Ndio.
Ndio maana kuna majira ukiwakosea walikuwa wanatamani, wanasema hili litoto life tu, lakini yuko Mungu ambaye alipotukuta tumechoka, alitukuta tumechakaa, alitukuta uzinzi umetuchosha, ulevi umetuchosha, akasema wanangu, njoni kwangu, mimi nitawapumzisha mizigo ya dhambi. Ndugu zetu walitukatia tamaa, mama zetu wakatukatia tamaa, dunia ikatukatia tamaa.
Ndio.
Wanasema litoto la fulani ni lijambazi, litoto la fulani ni lizinzi, lakini hawakutusaidia.
Ndio.
Yuko aliyetujua tangu hatujaingia tumboni mwa mama. Yeye alipoingia tumbo maishani mwetu akatupa maisha yetu halisi, akatuambia sisi sio wazinzi, akatuaminisha sisi sio walevi, akatuaminisha sisi wauni, sisi sio wakwenda kwa waganga. Yuko Mungu anayejua maisha yetu bana. Alipoingia maishani mwetu akayageuza tukawa watu tunaojiamini mtaani kwetu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatembea ujiamini kwa sababu mwili wako umewapa wakaka wachezee.
Ndio.
Unatembea ujiamini kwa sababu umetembea na mabinti mpaka una wasiwasi sasa hivi una ukimwi. Lakini sisi Yesu ametuhakikishia maisha.
Ndio.
Haleluya. Maisha bila Mungu wapendwa, utaishi maisha ambayo huyafurahii, utaishi maisha ambayo huyapendi. Unafanya mambo ila tukikwambia hayo, tukikuita kwa majina unayofanya haupendi.
Ndio.
Ni kazinzi ila ukiitwa kazinzi unachukia.
Ndio.
Ni mlevi mkubwa ila ukiitwa mlevi unachukia.
Ndio.
Unaiba wake za watu ila tukikuita malaya unachukia.
Ndio.
Ni kwa sababu hayo sio maisha yako. Kuna shetani amebandikiza memory card isiyokuwa ya kwake, ameweka flash ameweka flash ambayo sio yenyewe, inapiga miziki ambayo sio yenyewe. Ndio maana ikipiga miziki unajikuta umezini, sio kwamba unapenda. Kuna flash shetani ameweka, iko flash mpya leo katika jina la Yesu, itakayokuongoza kwenye matendo mema, itakayokuongoza kwenye maisha mema, maisha utakayoyafurahia wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na wazazi wako. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nasema hivi, kama unafanya mambo uwezi ukarudi ukamsimulia mke wako, ujue shetani ameweka flashi nyingine.
Yaani kama unaenda kulala na vibinti alafu huwezi ukaja unamsimulia mume wako akafurahia, amwambia nimelala na kitoto cha 2000 kimoja huko. Kama unaishi hayo maisha, ujue hayo sio maisha yako. Kuna flash nyingine shetani amechomeka, inapiga miziki sio yenyewe, inapiga sauti ambayo sio yenyewe. Yaani kama unaona unalewa ila huwezi ukatusimulia. Haleluya. Mimi naweza nikatoka hapa nikapiga simu nikamwambia na mama na baba nilikuwa nahubiri injili leo. Ila wewe ukitoka guest hausemi. Haleluya. Ukitoka kulala na mume wa mtu usemi.
Unasemaje?
Ukitoka kulala na mke wa mtu usemi. Ukitoka kulala na kitoto cha 2000 husemi. Ukitoka kwa mganga usemi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yupo aliyekujua toka mwanzo, lakini kwa sababu hujakabidhi maisha yako kwa Yesu, shetani ameweka flash yake, inapigwa miziki usiyoipenda, unacheza miziki usiyoifurahia.
Amen. Amen. Amen.
Leo kimbilia kwa Yesu uje uone starehe iliyopo huko.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu utafanya maisha unayoyapenda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unazini ila ukipata mimba unatamani kuitoa.
Amen.
Sasa tungekuuliza, unapozini unategemea uzao upate karanga humo tumboni? Haujui, hauelewi. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Umeenda kabisa mpaka gesti, umevua na nguo zako zote, haujui kwamba kinachofanyika hapo mimba inaweza ikaingia, na ikiingia unatoa mtoto, kumbe umetutolea waziri ajaye.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu haujayakabidhi maisha yako kwa yule anayekujua. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba Mungu anafurahia wewe kuwa hivyo, ni wewe utaamua. Tofauti ya Mungu na shetani ni hii. Mungu yeye anasema niko mlangoni nabisha hodi, yeyote atakayesikia sauti akanifungulia nitaingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani anasema yeye ni mwivi, anakuja anavunja milango. Ndio maana kuna tabia unazitenda uzipendi, uzifurahii, kwa sababu shetani hapigi hodi, ila Yesu leo anapiga hodi kwenye maisha yako, akusaidie kukausha ulevi, kusaidia kukausha uzinzi, kukausha kila dhambi na kila tabia. Mungu akubariki sana. Naamini utafanya maamuzi siku ya leo.
Amen.
Naamini hiyo dhambi imesha kuchosha. Naamini hiyo tabia imesha kuchosha. Na tumekuletea msaada, sio mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wokovu ndio uliotusaidia, ndio unaoweza ukasaidia na mabinti zako hao ambao unaona wamesha kuwa kicheche, wanarukaruka kama na peremende, kama popcorn zimewekewa mafuta ya Singida yale.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiwekea mafuta ya Singida unakuwa unasikia pa, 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 pa. Haleluya!
Amen.
Unamkamatia Chalinze kesho unamkuta kule karibu na mbwa mkali analiwa na mbwa wakali kule. Haleluya! Kimbiza watoto wako kwa Yesu wawe salama. Haleluya! Mungu akubariki.
Amen.
Naomba nikuombee na ufuatishe maneno haya kama unasema mimi bana, hivi vimaisha ninavyoviishi sivipendi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniona siku ya leo.
Bwana Yesu.
Ninaomba neema ya kupokea wokovu maisha yangu, kwa sababu ni wewe unayenijua kabla sijazaliwa.
Ninaomba neema ya kupokea wokovu maisha yangu, kwa sababu ni wewe unayenijua kabla sijazaliwa.
Ingia kwangu ili unifanye vile ulivyo ni design kabla sijaingia tumboni, katika jina la Yesu, amen.
Ingia kwangu ili unifanye vile ulivyo design kabla sijaingia tumboni, katika jina la Yesu. Amen.
Mungu akubariki sana. Karibu Pastor.